E bwana, nataka nikusanue. Kuna jambo mimi mwenyewe nimeliona limenishangaza vibaya mno, ambayo sikutegemea kama ningekuja kulijua leo hii na ukubwa wangu wote. Kuna zile rangi ambazo huwa zinakaa chini kabisa kwenye dawa ya mswaki. Hiyo hapo nimekuwekea picha, unaziona hizo? Nyekundu, kijani, bluu, nyeusi. Mimi wala sikuwa nikizingatia kuhusu hizo rangi hata siku moja, na wala sikuwa nikijua maana yake ni nini. Hata wewe ulikuwa hujui. Sasa chukua hii hapa, nakupa maana yake, maana ya hizo rangi. Kumbe hizo rangi bwana zina maana yake na zina kazi yake kwenye hizo dawa. Jebe bwana, tuweni makini, hivi vitu inabidi tuvisome, tujue ili tutoke ujinga. Sasa acha tutoane ujinga mimi na wewe, maana mimi nishatoka ujinga, sasa nataka nikutoe na wewe ujinga ndugu yangu. Hizo rangi maana yake ni hivi, sikiliza. Hiyo ya kijani hapo maana yake wanasema all natural kwa kizungu. Maana yake ni kwamba hiyo dawa imetengenezwa na vitu vya asili tu. Yani vitu vilivyotumika, ingredients zake zilizotumika kutengenezea hiyo dawa ni vya asili tu bas. Alafu hiyo ya blue inasema kwamba vitu ambavyo vilivyotumika humo ni natural, all natural and medicine. Maana yake kwamba ni vitu vya asili pamoja na dawa tiba ndio imetumika kwenye kutengenezea hiyo toothpaste. Tunapenda kuita dawa za meno, lakini hiyo ni dawa za mswaki. Hiyo ni dawa ya meno, tunatia kwenye mswaki, tunasugulia. Hiyo rangi sasa inayofuata hapo, rangi ya nyekundu, wanasema ni all natural with chemical. Maana yake yani vitu vyote vilivyotumika humo ni vya asili, lakini imechanganyika na kemikali. Kwa hiyo hiyo dawa ina kemikali. Alafu kuna hiyo nyeusi, hiyo ndo hatari. Hiyo nyeusi maana yake all chemical, hakuna vitu vya asili. Unaweza ukaandikiwa tu ingredients kwamba kuna cloves nini, charcoal cloves, nasemaje? Eti na mimi nimekuwa sijui Kiswahili. Mkaa unaweza kusema labda tumeweka karafuu, kitu fulani kitu fulani, lakini vyote in terms of chemical, yote ni kemikali. Hakuna vitu vya asili vilivyoingia humu ndani. Guys, tuweni makini, tuwe tunasoma hivi vitu kabla ya kuvitumia. Sasa leo umejua, nenda kawafundishe na wengine wajue. That is a theory. Thank you.